Tunaanza katika kaunti ya Kajiado ambapo shughuli za biashara mjini Kajiado zilitatizika kwa muda baada ya wahudumu wa bodaboda kufunga barabara kuu ya kuelekea Namanga wakilalamikia kuuawa kwa mmoja wao. Wahudumu hao wanalilia ukosefu wa usalama ambapo kwenye kisa cha hapo jana mwili wa mmoja wao ulipatikana kichakani na pikipiki yake kutoweka. Laura Otieno na maelezo zaidi.
Taswira katika barabara ya Namanga, Nairobi asubuhi leo. Wahudumu wa bodaboda na polisi katika mji huu wakicheza mchezo wa paka na panya. Maafisa wa polisi wakiwatawanya wahudumu hao wa bodaboda ili kuondoa vizuizi hivi barabarani. Kiini cha sokomoko hiyo ikiwa ni lalama za utovu wa usalama baada ya mwili wa George Maina aliyekuwa mhudumu katika steni ya Nyambene, Kajiado mjini kupatikana kichakani Jumanne asubuhi ukiwa na majeraha na pikipiki yake ikitokomea.
Bado security huku hakuna. Kwanza hizi majunction hizi huku, hii barabara kwanza Imaroro hii, hizi majunction kunafaa kuwekwa hata patrol at least. Makarao na patrol huku usiku.
Tunasikia vibaya sana sisi kama mabeste zake, watu wa nduthi in general, wale wanasikia vibaya sana. Unapata jana juzi pia kuna mtu mwingine alipigwa tu the same, bike yake imeenda.
Mkuu wa polisi wa Kajiado ya Kati, Daudi Lonyorokwe, alibaini kuwa uchunguzi tayari umeanzishwa na kutoa hakikisho kuwa wahalifu waliohusika watakamatwa. Aidha, Lonyorokwe aliwarai wahudumu wa bodaboda kuzingatia sheria haswa za kafyu ili kuepuka visa hivyo.
Hawatii hiyo amri, na basi hiyo ndio inatuletea shida mpaka wale waisi wanatumia vijana kuwanyang'anya pikipiki, kuwapeleka kwa haya na kuua na kuchukua pikipiki zao.
Hata kama mtu amekwama kwa barabara, abebe mzigo wake mwenyewe. Kama ni kutembea hadi Sajiloni, atembee hadi Sajiloni. Na kama ni kupiga simu, anapigia mtu wetu wa pikipiki, mimi nitasema usipokee simu.
Mwili wa mwenda zake unahifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Kajiado huku uchunguzi ukiendelea. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.